Hivi nyinyi mnanitafuta nini? Mnataka kucheza na akili yangu?
Mimi sijakuelewa, unajua kiongozi. Kuna tatizo gani? Mimi sijafanya jambo lolote unajua.
Jembe langu nani amekuja kulichukua nyumbani kwangu?
Kusema za kweli, haki ya Mungu nakwambia. Mimi sifahamu lolote lile yani. Sijui kwamba kachukua jembe. Kiongozi, naomba unisamehe sana bwana. Mimi unajua jambo lisilokuhusu huwezi kuliongea tu haraka haraka. Mimi nilikutana naye kweli akaniambia, na hata hapa kwangu alikuja kuchukua msukule mmoja. Mimi nimempa. Na kwako kosa lake kuchukua wewe bila kukuomba. Mimi naomba unisamehe bwana kwa kukuongopea, lakini kweli amechukua yeye. Na lengo na madhumuni yake kaenda nawe shamba yakamsaidia kulima. Hivyo amekuja kwangu hapa nimempa moja na la kwako la pili ili akalime kwa haraka. Lakini mimi wala
Siku zote nikiwa mpole mnaniona mimi mwenda wazimu. Sijawahi hata siku moja kuja kuchukua majembe yenu. Najitegemea mwenyewe. Mimi naua watu, watu wanazika migomba kwa kuhangaika sana. Lakini nyinyi mnakuja kuchukua majembe yangu. Sasa subirini katika hili.
Aku sio mimi, kielele chake tu yeye kuja kuchukua bila kukuomba. Lakini mimi singefanya hivyo. Wewe mwenyewe mkuu unanijua, haki ya Mungu tena mimi unanijua.
Kuna uzio ameniwekea ili nisimuone yuko wapi, ila nitampata.
Yule naye anayataka yule bwana. Hata kunipa majanga hata mimi.
Sawa mtaalamu, mimi nimekuelewa. Lakini nachojiuliza, Mwasi anawezaje kumfanyia hivi ndugu yake wa damu kabisa? Na kwa manufaa yapi anayoyapata?
Akwada, kuwa makini kwa hili. Anaweza kufanya chochote anachokitaka, jambo tu aje atekeleze umuhimu na tendo lake analolihitaji kwa ajili ya kutafuta uongozi. Hawa hawana undugu na mtu, wanatekeleza kila kitu kata kata. Alafu inahitajika uwe makini, asija kagundua kuwa wewe unampeleleza. Fanya kama vile nilivyokuagiza. Nadhani umeelewa.
Kweli Mwasi hana ubinadamu kabisa. Yaani anataka kumuua ndugu yake kwa sababu tu ya cheo.
Ndio.
Tena cheo ambacho hakiwezi kuonekana kwa macho ya kawaida wala hakina manufaa yoyote yale.
Nzambe na ngai. Ndoki asakanaka te. Ndoki abomaka papa, abomi mama, abomi mwana mwasi, abomi pe mwana mokolo. Mwasi akosilisa famille na bino. Sala pe oza na mayele, ayeba te ke yo olandela ye, oyeba nini asalaka. Akwada.
Sawa. Kweli Mwasi ni mnyama sana. Lakini mimi nimekuelewa. Nitafanya kama ulivyonielekeza.
Na jua kuwa nyoka anaweza toa magamba kwa kujibadilisha, lakini sumu itabaki hapo hapo. Akwada.
Karibu sana baba.
Asante mama.
Lucy yupo ndani kwa mwenzio anaumwa. Lucy si wakula, yani atamani hata kula. Ila ninachokuomba kitu kimoja tu Zumba. Naomba uwe karibu sana na Lucy. Tena uwe unakuja mara kwa mara kumliwaza. Sababu mgonjwa yoyote anapenda ampate mtu amliwaze. Kwa hiyo nakuomba Zumba uje kumliwaza mwanangu Lucy.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini Lucy yeye hatamani kabisa mimi kuwa karibu na yeye. Yaani hataki kabisa hata kumsogelea hivi. Hapendi. Sasa mama, unadhani hivyo hilo swala litawezekanaje?
Kwa kweli hiyo ngumu. Lakini hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mimi hapa unaponiona mimi mwenyewe Alidi Aucho, namaanisha kiungo mchezeshaji. Nitaongea naye naona mambo yatakaa sawa. Kwa hilo ondoa shaka. Maana mimi napenda sana muwe pamoja wewe na Lucy.
Basi mama, kama ikiwa hivyo mimi nitafurahi sana. Kwa sababu natamani sana kuwa karibu na Lucy. Lakini mimi nashangaa au sijui kwa nini Lucy anakuwa hivi. Yaani mimi sina nia mbaya naye. Lakini nashangaa tu yeye sijui ananichukuliaje mimi yani.
Baba, nimeshakwambia kwamba kwa hilo ondoa shaka kabisa, yani usiwe na wasiwasi. Mimi nakupenda sana baba, tena napenda wewe na Lucy muwe mke na mume, yani mfunge ndoa. Napenda sana baba.
Kwa hilo mama yangu wewe ondoa shaka kabisa. Yaani mimi nitafanya kama unavyotaka mama yangu.
Asante baba. Lucy,
Nini mama?
unaenda wapi kwanza? Hivi unajua kwamba Zumba alikuja hapa? Afu amekuja mimi nikamwambia kwamba wewe unaumwa, uko ndani umelala. Sasa hii tembea tembea yako ukikutana nayo unaenda kuongea nini? Unataka nishushuke mimi mtu mzima shu, si ndio?
Alifuata nini hapa mama? Na kwa nini umdanganye mwambie mimi naumwa? Kwa mimi nisiende kwenye mishe zangu?
Nisikilize. Hakuna jambo la ajabu mimi nalifanya. Alafu kitu sichokijua, yule mjomba wake Tano mimi alinifanyia kitu kibaya sana. Sasa nataka kulipishia kwa huyu, na ndio maana nakusogezea sogezea kwako hapo karibu, ili nikimpata kiza namtia yeye.
Mama, aliyekukosea wewe ni Tanu, sio Zumba. Na kwa nini kwenye mambo yako unihusishe na mimi? Mimi sitaki matatizo mama. Na ndio maana namkataa kabisa yule kijana. Sitaki matatizo.
Mambo yangu eh? Basi hata na wewe haya mambo yako, hata kama unayarukaruka, lakini haya mambo yako. Alafu usichokijua, mimi uchawi nimerithi. Nimerithi kutoka kwa bibi yangu wa mabibi yangu. Na wewe hata kama una mbwela mbwela sasa hivi unaukataa, nikifa unalo ile baba, utauchukua tu uchawi. Eti acha acha, niache.
Lakini mama, nimeshakukataza muda mrefu tu. Hivi wewe huo uchawi, sijui uchawi, sijui mikoba, una faida gani navyo wewe hivyo vitu?
Na faida gani? Unataka kujua faida yake? Ndio kama hivi, nikishampata huyu mpwa wake na Tano, namweka kwenye chupa.
Mama, afadhali nimekutana na wewe hapa. Hivi wewe kuulize swali. Pale nyumbani kwetu wewe ulifuata kitu gani pale? Nilishakukataza, sitaki mazoea na wewe. Sitaki uje nyumbani kwetu wala umzoee mama yangu mzazi. Hivi mbona kwa muelewa wewe? Una shida gani? Au akili yako haiko sawa? Mimi nikikwambia unielewi. Sasa nisikilize.
Nisikilize kwa umakini. Kaa mbali na mimi. Nimeshakwambia sikutaki, sikupendi, sikuhitaji kwa sababu sitaki matatizo. Si unanielewa eh? Hivi huu mtaa wote umeshindwa kupata mwanamke mpaka mimi tu? Una shida gani we baba?
Lakini Lucy, mjaribu basi hata kunielewa basi. Hata kwa sekunde chache au hata kwa dakika chache Lucy, eh? Hebu elewa kama nini mimi ninahitaji kutoka kwako. Lucy, sina nia mbaya na wewe kabisa. Sasa mimi nashangaa unakuja kuniambia kwamba eti nitakutafutia matatizo. Matatizo gani Lucy? Mimi sina nia mbaya na wewe Lucy. Nia yangu ni njema kabisa. Lucy, nahitaji tu kuwa karibu na wewe. Nahitaji ukaribu wako Lucy. Hebu jaribu kunielewa Lucy. Nini ambacho mimi kwako ninahitaji? Kila kitu kipo wazi Lucy.
Nia njema kivipi? Kitu gani unataka kutoka kwangu? Matatizo, si ndio? Hivi nani alikuelekeza nyumbani kwetu wewe? Na unakujaje nyumbani kwetu bila ruksa yangu mimi? Unakuja kuonana na mama yangu kwa sababu gani lakini wewe? Sasa usichokijua, mama yangu ni mtu mbaya. Najua kivyovyote vile atakuja kukushawishi ili uwe na mimi. Sasa mimi sitaki, utakuja kupata matatizo. Zumba, kaa mbali na maisha yangu. Na usipende kabisa kumsogelea mama yangu kwa sababu si mtu mzuri. Na kuonya, sitaki mazoea na wewe. Sitaki chochote na nisikuone umekanyaga nyumbani kwetu. Sasa jichanganye uone.
Sasa Lucy, sasa unisikilize tu basi, eh? Lucy. Lucy. Nifanye nini ili aweze kunielewa mimi?
Acha nikwambie hizi hisia, mimi nakupenda sana na nimekuridhia. Wewe bila mie mapenzi hakuna.
Lucy, Lucy. Mama kwanza ndugu wangu. Mambo. Mzima.
Mzima.
Yaani kama Mungu tu ananiambia pita njia hii utakutana na udugu wako. Maana nilikuwa natamani hata kuja kwenu. Kila nikija sikukuti wewe na utulii.
Nipo ndugu yangu, mambo mengi.
Haya, kweli mambo ni mengi. Lakini ndio imefikia hatua shoga yangu siku hizi unanificha hata mimi udugu wako. Kumbe Lucy una mazoea na watoto wa kiume, afu ukikaa na mimi unaniambia, "Oh, mimi sitaki mazoea na watoto wa kiume." Kumbe unao. Lakini mimi unanificha. Na mbaya zaidi unanificha. Mimi ni udugu wako na unanijua kabisa mimi shoga yako sinaga dogo. Mwanaume akinitongoza kama nimemuelewa. Sasa wewe hadi shemeji unanificha. Unategemea nini? Nipite nayo nilaumu au?
Shemeji, mimi. Hebu kuwa serious ndugu yangu. Mimi sina mwanaume na sina shemeji wewe unayemzungumzia wewe.
Lucy. Lucy, mimi sio mtoto mdogo. Afu mimi ukumbuke udugu wako, mwandani wako, naficha siri zako nyingi tu. Sasa ngoja nikupe bomu lako. Juzi kuna mwanaume nilikutana naye njiani. Kama kawaida yangu, kuna kijana katoka kunitongoza, nimempiga chini. Huku mbele tena naenda nakutana na huyo mkaka naye akanisimamisha kama anavyonijua. Mpa mpa, nikampa vya kwake. Kumbe yule kaka alikuwa hana lengo la kunitongoza shoga yangu, alikuwa anakutaka wewe hapa.
Mimi?
Ndio wewe, kwani nani? Kasema mimi nataka kumpajua kwa kina Lucy. Nikamuuliza wewe Lucy nani yake? Akasema wewe rafiki yake. Lakini mimi nilijua tu ananificha, wewe ni mpenzi wake. Mimi nikamwelekeza mtaa kwanza, wa pili, wa tatu unafika.
Aha. Kwa hiyo kumbe wewe ndiye uliyemwekeza Zumba nyumbani kwetu. Mimi naumiza kichwa najiuliza, yule mtu kapajuaje nyumbani kwetu? Eh? Kumbe wewe ndio unatoa taarifa zangu bila mimi kujua. Hivi ni kwa nini?
Sasa mimi hapa nilichokosea nini? Mtu kama nimwelekeza kwa mpenzi wake, kwa hiyo kwa mpenzi wako aje au na wanaume wengi wewe?
Taratibu Nisha, taratibu. Wapenzi wengi mimi nimewatoa wapi? Yule mimi simtaki na nimechukizwa sana na yeye kufika pale nyumbani kwetu. Yaani nimechukizwa sana. Kumbe wewe upo nyuma ya hili. Ndugu yangu, namwelekezaje mtu usiyemjua nyumbani kwetu bila taarifa yangu mimi? Yaani unamwelekezaje tu mtu bila kuniambia mimi? Sasa usichokijua, umenikosea pakubwa sana.
Yule mwanaume ananing'ang'ania, ananing'ang'ania na mimi naogopa kwa sababu yule kaka ni ndugu yake na Tanu.
Wewe hilo jina kwanza litaje taratibu. Tano. Yaani yule anakuwaje na udugu ya Tano? Yaani huo udugu umekujaje kujaje? Mbona mzuri vile afu anakuwa na udugu na Tano.
Yule ni mpwa wake Tanu, yani mjomba wake. Anakaa pale pale kwa Tanu na ananinyemelea kila siku, ananisumbua na mimi sitaki matatizo Nisha, sitaki.
Haya mazito. Na kama sio mazito haya ni makubwa. Yaani hata ukisema yake kwenye mzani hayapimiki. Mimi sikutegemea kwa kweli yule kaka alivyokuwa mzuri vile. Ingekosa kukuulizia wewe, ningekuwa nishapita naye. Siku nyingine wewe unanitambulisha mapema Lucy. Mimi unanijua shoga yako zoa zoa funga funga tondoke.
Nikwambie kitu, siwezi kuwa naye, simtaki na siwezi kuwa naye kamwe. Wewe kama unamtaka, si mzuri, si handsome, wewe mchukue. Shoga yangu nimekupa. Kweupe tu. Nakupatia, wewe ruka naye tu. Mimi sina hata shida.
Si shoga yangu, acha kuwa nyuma nyuma kama makalio wewe. Kila siku utakuwa nyuma nyuma mpaka lini? Kijana mzuri kiasi kile, handsome boy. Mimi mwenyewe nimemuona shoga yangu, mwili wote umesisimka, vinyoleo vilisimama hivi, nilikuwa tu nakaza. Lakini wewe shoga yangu, mtu kaja akakuapproach wewe, unamkatalia. Lucy, hebu acha uzembe bana.
Yaani sasa ndugu yangu, pengine mtu mwingine akija akikusimamisha barabarani akakuuliza kuhusu mimi, ukimwelekeza mimi na wewe udugu unaisha.
Aka we mwana we. Yaani unataka kunikataa mimi kwa sababu ya yule mwanaume? Kweli? Mimi kuachana na shoga yangu siwezi. Wewe ndo shoga yangu, wewe ndo ndugu wangu. Yaani wewe ndo mwanangu wa faida kama kidene tu hapa.
Sasa kama unataka udugu wangu mimi na wewe uendelee, kuwa makini sana na watu unaowapa taarifa. Yule kijana mimi nimekuachia kama umempenda. Sitaki mazoea naye kwa sababu sitaki matatizo. Sijui umenielewa?
Sasa mbona kama ndo kama hivyo shoga yangu?
Na kingine, ukikutana naye siku nyingine, mwambie kabisa ukweli, Lucy hakutaki, hataki kukuona, na nyumbani kwao usiende tena. Kwa heri.
Sasa unazusia nini? Mimi nikutane na nyota ya jaa mbele yangu, niache kuiombea dua? Ha, napita nayo lele lele kama kishada tu. Yaani yule ningekuwa imenitongoza mimi. Shapita naye. Usiacha kuwa mzembe mzembe wewe. Fursa ya Telemara imekuja hiyo shoga yangu, unaichezea chezea. Ngoja nitongoze mimi, napita naye hivyo hivyo, sijali Tano, sijali nani.
Nikuache mimi labda umerogwa, kichwani mwangu umenijaa. Oh, kana kuota nikilala. Nikuache.
Hivi wewe unanitafuta? Siku zote ukimwona mtu anakaa kimya, basi ujue kuna mambo mengi sana anafikiria katika kichwa chake. Ukimwona mtu hataki kuhusiana na watu wengine, kushirikiana kwa kila kitu, basi ujue anajiweza. Ukiona mtu anamiliki majembe mengi ndani kwake, basi ujue ana mashamba mengi ya kulima. Mimi nawaua watu ili nipate majembe kwa ajili ya mashamba yangu, lakini nyinyi mnataka kucheza na akili. Nimekukosea nini wewe mpaka kuja nyumbani kwangu na kumlaghai mpwa wangu mpaka unachukua majembe yangu ndani? Umeanza lini mazoea na mimi?
Kama uchawi Sote sisi ni wachawi, na kama kuloga tunaloga wote, na kama kuua tunaua wote. Sasa basi, haiwezekani tuue wote afu misukule umiliki wewe. Huo ni ubinafsi.
Kumbe siku hizi wako unanena vitu ambavyo we mwenyewe huvijui. Siku hizi umeanza dharau. Umetukuta kwenye uchawi, alafu unataka kututawala kwenye huu uchawi. Kwenye uchawi kuna uongozi. Ili upande daraja, basi lazima ufanye matukio makubwa ya kuua watu na kuwa na misukule mingi ndani. Kwa hiyo mimi kubishana na mtoto mdogo kama wewe, unatakiwa ufunzwe adabu.
Mimi sileti dharau na wala sijaja kwako kwa ubaya. Nimekuja kwako nikamkuta mkwao na nikamuomba msukule na akanipatia na nimeondoka naye. Na bahati nzuri umenifanyia kazi vizuri tu.
Kumbe siku hizi umezidisha dharau mpaka unataka kunitawala. Unataka nikuoneshe mimi ni nani? Au umesahau?
Aha. Sasa tupimane ubavu eh? Tujuane kwenye nguvu. Kuoneshe nguvu zangu.
Wewe chura, paka, panya, ushindane na mimi? Ukinishinda nakupa maneno yangu yote.
Kula chuma hicho.
Mnachodanganywa ni kujua mnajua wakati hamjui. Uchawi wako wa shilingi 200 huwezi kufananisha na uchawi wa milioni 1. Wewe ushawahi kuua wazazi wako? Sasa ngoja nikuoneshe adabu. Wakachori wewe.